Je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako? Kama jibu ni ndio, Ezra nipo hapa kukusaidia. Nimeshasaidia maelfu ya watu kutengeneza pesa kupitia simu zao. Ndio maana leo nimekuandalia darasa la kutengeneza videos kupitia smartphone. Na gharama ya darasa hilo ni shilingi 120,000. Ili kushiriki, wasiliana nami WhatsApp kupitia namba 0656781501. Wahi, nafasi ni chache. Habari za wakati huu, kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Wantedlife Marketing, basi hakikisha umelike video hii, lakini umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu za mafunzo mbalimbali kila nikizituma katika channel hii. Siku ya leo nitaenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza tangazo la video kwa kutumia simu yako ya mkononi. Tangazo la video kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kama unavyofahamu, matangazo yanafanya poa sana, hasa matangazo ya video ukikompea na matangazo ya picha. Kwa hiyo kutengeneza videos haihitaji utumie pesa nyingi, labda pengine uwapatie watu walipe, au pengine utumie gharama nyingine kwenye kompyuta utengeneze matangazo. Hapana, kwa kutumia simu yako tu ya mkononi unaweza kutengeneza tangazo la video simple ukaliposti mtandaoni na bado watu wakakutafuta kwa ajili ya kuulizia biashara yako. Sasa siku ya leo nitaenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza matangazo ya video kwa kutumia application moja inaitwa KineMaster. KineMaster. Kwa hiyo hii hapa ndio application ya KineMaster. Ili uanze kutengeneza tangazo lako la video, utaanza kwa kubonyeza pale palipoandikwa create new. Kwa hiyo ukishaandika create new hapo penye enter name utaandika jina lolote lile, labda tangazo la biashara whatever. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshaandika jina hapo juu la project yako, utaangalia pale walipokuandikia aspect ratio. Aspect ratio ni ukubwa wa kioo jinsi kitakavyokuwa kinaonekana, the way ile tangazo lako litakavyokuwa lina display. Mimi nakushauri mara nyingi penda kutumia aspect ratio ya 16:9 kwa sababu hiyo ni international au tunasema ni universal aspect ratio. Inatumika YouTube, inatumika Instagram na kwenye mitandao mingine mingine. Baada ya kuwa umeshafanya hicho kitendo, utakuja pale palipoandikwa create. Kwa hiyo sasa kwenye kucreate kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza lazima uzingatie, lazima uweke media au tunasema background. Jina jingine tunasema ni clip. Hicho ndio kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni layer. Layer inakuja baada ya kuwa umeshaweka media clip. Kwa hiyo utabonyeza pale palipoandikwa image assets na utachukua picha yoyote ile na rangi yote ile kutokana na nini? Na upendeleo wako. Labda mimi kwa kutolea mfano huu nichukue hii nyeupe na nataka tangazo langu liwe na sekunde 30. Lakini kitu cha msingi kabisa kabla ya kuanza kutengeneza tangazo lako ambacho lazima umeshakifanya, lazima uwe umeandika script pembeni. Hii itakurahisishia sana. Hicho ndio kitu cha kwanza. Script yangu labda ambayo nitatolea mfano leo kwenye video hii inasema, je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako? Kama jibu ni ndio, Ezra nipo hapa kukusaidia. Nimeshasaidia maelfu ya watu kutengeneza pesa kupitia simu zao. Ndio maana leo nimekuandalia darasa la kutengeneza videos kupitia smartphone na gharama ya darasa hilo ni 120,000. Ili kushiriki, wasiliana nami WhatsApp kupitia namba 0656781501. Wai, nafasi ni chache. Kwa hiyo ninapoanza kutengeneza tangazo langu la video, script ndio kitu cha kwanza kabisa na cha msingi. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeshatengeneza script na nimeandika, kitu cha pili cha msingi sauti au tunasema audio. Kwa hiyo ni lazima urekodi audio yako au urekodi sauti yako. Kuna option nyingi za kurekodi sauti yako. Option ya kwanza, unaweza ukatumia application hii hapa inayoonekana ya voice recorder, ukarekodi sauti yako na mwisho wa siku ukaiweka kule kwenye application ya KineMaster. Lakini option ya pili ambayo haina complication ni unaweza ukarekodi sauti yako ndani ya application ya KineMaster humu humu ndani. Kwa hiyo ukirudi huku mwanzoni kwenye hiki kimduara kilichoandikwa layer media audio record, unakuja kubonyeza pale penye record. Kubonyeza penye record pale utaanza kurekodi sauti yako huku unakuwa unalisoma tangazo lako. Hapa nitolee mfano, mimi ni rekodi hapa alafu tusikie.
Kwa hiyo guys, tangazo langu ndio hilo hapo, tayari nilikuwa narekodi hapo kwenye application ya KineMaster. Kitu utakachokifanya utaliplay na kulisikiliza na kulisikiliza. Kama kuna sehemu umepakosea, unaweza ukalifuta na kuanza kurekodi tena. Ukitaka kufuta sasa, kama umekosea, utashika kule chini kwenye ile rekodi ya tangazo lako, utabonyeza button ya delete iliyopo upande wa kushoto. Ila kama hujakosea, utaliacha.
Je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako? Kama jibu ni ndio, Ezra nipo hapa kukusaidia. Nimeshasaidia maelfu ya watu kutengeneza pesa kupitia simu zao. Ndio maana leo nimekuandalia darasa la kutengeneza videos kupitia smartphone. Na gharama ya darasa hilo ni shilingi 120,000. Ili kushiriki, wasiliana nami WhatsApp kupitia namba.
Kwa hiyo nimetengeneza sauti yangu. Hicho ndio kitu cha pili baada ya kuwa umeshaandika script. Kitu cha tatu cha msingi inabidi ujue kwenye kila neno unalolitamka, kila neno unalolitamka kwenye video yako kinakaa kitu gani? Je, unaweka picha? Je, unaweka video? Je, unaweka effect? Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana. Kama ni picha ya bidhaa, je, utaiweka? Kama ni sticker mbalimbali, je, utaziweka? Kwa hiyo sasa ukishakuwa umejua hivyo vitu, lazima ujiulize swali, utavitolea wapi hivyo vitu? Kitu cha kwanza ambacho cha muhimu kuliko vyote ni picha na video. Sasa kwa mfano kama mimi picha zangu na videos huwa nazitoa kwenye sites mbalimbali. Hapa nitakuorodheshea tu sites baadhi. Site ya kwanza inaitwa Pixabay, site ya pili inaitwa Pexels. Hizo ndio sites ambazo mara nyingi sana huwa na download picha zangu na video zangu. Na kama haujaitazama video ambayo nimeelezea sites ambazo unaweza ukapata picha bure, tafadhali sana nimekuwekea link kwenye video hapo juu, unaweza ukaiona, lakini pia kufungua kwenye description huko chini utaiona link imekupeleka kwenye sites hizo za kudownload picha mbalimbali. Sasa kwa mfano kwenye tangazo langu hili hapa, je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako? Maana mimi nilisha download hizo picha au video ambazo zina relate na hiki ambacho nakitamka hapa. Kwa hiyo utakuja sasa kwenye layer. Kwenye layer ndio tuna add vitu mbalimbali vinakaa juu ya media clip au juu ya hii background. Kwa hiyo kwenye layer hapa, je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako? Hapa mimi naamua kuweka nini? Kuweka picha, kuweka video. Nitakuja pale penye download, nitachukua labda hiyo hapo.
Je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako?
Naona kama sound better kwa sababu ni katuni tu anatembea na kiulizo, hajashika simu. Naweza nikaifuta hapa, nikachukua nyingine, naenda kwenye layer, nakuja kwenye media, baada hapo nakuja kwenye nini? Kwenye download. Labda nimchukue huyu hapa. Sasa ili aweze kufiti kwenye screen, nakuja upande wa kulia huku nikiwa nimemshikilia hivyo hivyo, nakuja palipoandikwa split screen, na baada hapo nabonyeza kile mstatili cha pili ambacho ndani kina rangi nyeupe ili iweze kufiti kwenye screen. Baada hapo na play.
Je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako? Kama jibu ni ndio.
Sasa kwa kuwa hii video ni ndefu, itabidi nifanye kitu fulani. Naweza nikafanya vitu viwili. Either nikaikata.
Je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako?
Kwa kama kuikata naishikilia hivi, alafu nakuja pale penye alama ya mkasi palipoandikwa trim or split, niweze kuikata. Lakini kama unataka features nyingi zionekane kwenye video ambayo nimeiweka, kitu nitakachokifanya nakuja pale penye speed, naongeza speed kwamba hiyo clip iende haraka haraka, naweka labda kwenye speed ya ngapi? Ya 2. Kwa hiyo inaonekana haraka haraka.
Je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako?
Baada hapo naikata na trim right. Yeah, I'm very sorry. Na trim right. Haya.
Yako? Kama jibu ni ndio, Ezra nipo hapa kukusaidia.
Nadhani kama nipeleke mbele kidogo.
Je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako? Kama jibu ni ndio, Ezra nipo hapa kukusaidia.
Kwa hiyo kwenye Ezra nipo hapa kukusaidia, unakuwa mbunifu, unaweza ukaamua either waandike maneno au uonyeshe picha yako. Labda kwa mfano mimi hapa nataka nionyeshe nini? Nionyeshe picha yangu hiyo inapita hapa.
Ndio, Ezra nipo hapa kukusaidia.
Lakini sasa kwenye hii background pengine mimi sihitaji picha yangu ipite kwenye background nyeupe ambayo inapita hapa. Kwa hiyo kitu nitakachokifanya, unashika ile ilipoishia ile clip ya yule mtu aliyeshika smartphone, Ukishaishika hivi manake usawa huo huo ninaishika ile media yangu ya juu, media clip, na nabonyeza penye alama ya mkasi palipoandikwa split. Baada hapo nabadilisha rangi kwenye color hapo, nataka bado ionekane kwenye rangi hiyo hapo. Hapo. Kwa hiyo baada hapo nakuja nafanyaje? Naweka picha yangu. Nakuja kwenye layer pale, nitabonyeza penye media ili niweze kuadd nini? Kuadd picha yangu. Ezra nipo hapa kukusaidia. Kwa hiyo mimi picha yangu hii nataka labda pengine nini? Ionekane kutokea kwenye udogo kwenda kwenye ukubwa. Kwa hiyo kitu nitakachokifanya, nitakuja kwenye features nyingine ambayo nitakuonyesha pia hapa. Utakuja kwenye animation key. Animation key ni kale kafunguo kaliko upande, nikigusa hii picha yangu kafunguo fulani kanatokea upande wa kushoto kapo katikati. Nitakabonyeza kale, alafu nitatembea na nakuja ku mark point ya pili, nitabonyeza alama kujumlisha hapa upande wa kulia, na baada hapo naivuta picha yangu sasa kutoka kwenye ukubwa kwenye udogo iende kwenye nini? Kwenye hali ya ukubwa kama hivi. Kwa hiyo nitakapokuwa natamka hizo nipo hapa kusaidia, inakuwa na display picha yangu.
Kama jibu ni ndio, Ezra nipo hapa kukusaidia. Nimeshasaidia
Unaona? Na yenyewe ndio team light. Haya, naposema
maelfu ya watu kutengeneza pesa kupitia
nimeshasaidia maelfu ya watu, utaamua wewe. Either uandike maneno, either uandike picha au uandike video. Labda mimi ni hadi video ambayo nishai download kwenye zile sites nilizokuambia pale mwanzoni. Niangalie sawa maelfu ya watu niliowasaidia wako wapi, au ishara ambayo itaashiria itasaidia maelfu ya watu iko wapi. Labda naweza nikaamua niweke tu picha hii hapa. Nitabonyeza split screen, nitabonyeza ile rectangle ili iweze kufit kwenye screen. Lakini sasa hapa nishasaidia maelfu ya watu.
Nimeshasaidia maelfu ya watu kutengeneza pesa kupitia simu zao.
Haya, nishasaidia maelfu ya watu kutengeneza pesa kupitia simu zao. Kwa hiyo hapa naweza nikadi kitu kingine. Naweza nikaja kwenye layer, nikaja kwenye media. Sasa kwenye media kuna kitu, kuna image asset, kuna video asset. Image asset kwa sasa ni hizi hapa, sija download video image asset yote. Lakini video asset ni video ambazo nizidownload zipo ndani ya KineMaster. Na ili uweze kuzidownload hizi video au element mbalimbali, utabonyeza kwenye kalama haka hapa kama kanyumba haka, utaenda kule utaziangalia na kuzidownload uzitumie kwa matumizi yapi. Kwa hiyo mimi nitakuja kuadd kwenye layer hapa, nakuja kwenye nini? Nakuja kwenye media, nakuja kwenye video asset. Nitachukua labda video asset hii hapa, hela zinazopeperuka hii hapa. Sasa katika kutengeneza matangazo ya video au kutengeneza video mbalimbali kuna kitu kinaitwa green screen. Ili uweze kucheza na green screen kwenye matangazo yako ya video, unakuja baada ya kuwa umeadd ile clip yako au video yako ambayo ina green screen. Green screen kwenye application ya KineMaster inaweza ikawa na rangi ya kijani au rangi ya blue. Kwa hiyo ukishakuwa umeiadd hapa kama layer, unakuja upande huu wa kulia unabonyeza sehemu palipoandikwa chroma key. Alafu unaiwasha switch iliyoandikwa enable. Ukiwasha switch iliyoandikwa enable, maana yake ile rangi inatoka, inabakia ile features yenyewe ambayo ulikuwa unahitaji. Sawa, nimeamua nikuongezee pia kitu hicho. Kama ushawahi kuona mtu ana shoot labda pengine video yupo na simba, sio ukweli. Yule simba ilikuwa ni clip ambayo ina rangi ya kijani au rangi ya blue, ameiadd kwenye video yake huyo mtu, na baadaye amekuja kwenye chroma key ameitoa, na mwisho wa siku anaonekana yupo na simba au anakula na simba, kitu kama hicho. Kwa hiyo na hapa nimeadd hii green screen ya hizi hela zikiwa zinapeperuka kwa watu ambao ninasema nimeshasaidia maelfu ya watu. Ukiplay hapa nadhani utakuwa unaona.
Saidia. Nimeshasaidia maelfu ya watu kutengeneza pesa kupitia simu zao.
Unaona? Kwa hiyo utakuwa unaendelea kwa staili hiyo hiyo.
Ndio maana leo nimekuandalia darasa la kutengeneza videos kupitia
Kwenye gharama hapa labda niandike niamue tu kuandika maneno shilingi 120,000. Afu napiga okay. Afu naivuta hivi. Lakini pia kwenye gharama hapa naweza nikaamua ili neno niliwekea background ya rangi fulani. Kwa hiyo nitalishika hili neno huku chini, alafu zitatokea features huku za kuedit. Nitakuja hapa palipoandikwa background color, nitawasha hii switch, nitaamua sasa background color yangu iwe rangi gani, labda nitaweka rangi hii hapa. Hapa nitaweka rangi ya njano. No, nitaweka hii hapa. Alafu nitaivuta hivi. Sasa ili neno nitakapokuwa nalitaja sitaki tu litokee tu pap, nataka litokee kama leo limetokea nyuma hivi. Kwa hiyo kwenye kuedit video au kutengeneza video, matangazo ya video kwenye application ya KineMaster, kuna kitu kingine tunakiita in animation na out animation. In animation ni jinsi kitu kinavyokuwa kinaingia na out animation jinsi kitu kinavyokuwa kinatoka. Kwa hiyo ukilishika hili neno lililoandika shilingi 120,000, unakuja hapa palipoandikwa in animation. Unaona linavyo pop au li slide up lipande juu hivyo au li slide down. Lakini pia unapokuwa unatengeneza hizi in animation zako na out animation zako, huku chini unaweza ukaseti muda, labda mimi ni seti 0.5 au pengine sekunde 1. Natia tiki na kutia tiki kwenye KineMaster update hii mpya sasa hivi, unabonyeza tu katikati ya screen popote pale unakuwa umetia tiki.
Foni. Ni na gharama ya darasa hilo ni shilingi 120,000. Ili kushiriki,
Na cut nita trim left hapa kwa sababu hii neno la 120,000 sitaki liendelee kuonekana kwa mbele.
wasiliana nami WhatsApp.
Kwa hiyo nafanyaje? Nalikata tu.
Wasiliana nami WhatsApp.
Kwa hapa nataka niweke nini? Niweke either picha au video. Kwamba wasiliana nami WhatsApp. Hapa nitaamua niweke video hii hapa, niweke video hii hapa ambayo itaonyesha mtu anawasiliana na mimi WhatsApp. Na siri ya kuzipata hizi video ni unakuwa unatumia keywords za Kiingereza. Kwa mfano ukiingia kwenye site ya Pixabay au Pexels, ukiingia mle unaandika labda pengine making a call, maana yake mtu anakuwa anafanyaje? Anakuwa anawasiliana na wewe. Kwa hiyo kuwasiliana na mimi WhatsApp, labda nichukue video hii hapa, alafu nabonyeza penye split screen, inakaa full hivyo, kwamba wasiliana na mimi WhatsApp.
Wasiliana nami WhatsApp kupitia namba 0656781501. Wahi, nafasi ni chache.
Kwa hiyo labda nikitaka niandike sasa nini, nikitaka niandike namba yangu, nakuja hapa ilipoanzia hii video niliyoweka ya WhatsApp, nakuja penye layer hapa, alafu nakuja kwenye text, naandika namba yangu ya simu ya kuwasiliana na mimi WhatsApp, Mr. Ezra Mhonda, 0656 78 15 01. Inakaa hapa chini.
Wahi, nafasi ni chache.
Kwa hiyo haya maneno yaliyoandikwa kwa nafasi ni chache, naweza nikaamua niandike hapa mwishoni kwamba wahi nafasi ni chache. Kwa hiyo by the way video yangu inakuwa inafanyaje?
Ili kushiriki, wasiliana nami WhatsApp kupitia namba 0656781501. Wahi, nafasi.
Nakasogeza kidogo.
Wahi, nafasi ni chache.
Kwa nalishika hapa afu nakuja huku juu, kwa kweli limezidia hapa na trim na ikata upande wa kulia.
Wahi, nafasi ni chache.
Na yenyewe nafanyaje? Na trim light. Baada hapo guys, tangazo langu litakuwa limekamilika. Tangazo simple ambalo naweza nikalirusha mtandaoni. Na vitu vidogo vichache tunaweza kuongezea mwenyewe, labda kwenye layer hapo ukaweka viulembo kidogo, labda kwenye layer ukaja kwenye stickers, unakuja hapo labda unaona inakuwa vina display kama hivi kwenye tangazo lako. Tangazo linakuwa zuri.
Je, unahitaji kutengeneza pesa kwa kutumia smartphone yako?
Unaona? Haya, labda pengine hapa tena naweza nikaamua niweke kistika kingine. Inakuwa vinatokea tokea tu, vinakuwa vinafanyaje? Vinanogesha tangazo lako. Labda hivi. Baada hapo unakuwa umemaliza guys. Kwa hiyo kwa ufupi na kwa uchache tangazo lako litakuwa limekamilika, na baada hapo Una download kwa kubonyeza alama hii hapa ya mshale, alafu kisha download unakuja una tafuta resolution ya 540 au resolution yote utakayoamua wewe, una save as video na tayari video yako itafanyaje? Itakuwa iko tayari. Guys, hapo ni kwa ufupi tu, ili uweze kujifunza zaidi namna ya kutengeneza matangazo ya video, hakikisha ume subscribe hapo chini, lakini hakikisha unanitafuta kupitia namba inayoonekana kwenye screen hapo, ili niweze kukufundisha vizuri kabisa tangu mwanzo mpaka mwisho, ili uwe mtaalamu zaidi hata ya mimi. Asanteni, usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kulike video hii na kushare kwa marafiki zako kama umejifunza kitu. Asante.